Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni, ni kukaribishe katika vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunavyovirusha kupitia hapa Zinjibar TV. Mimi ni Saleh El-Barawi, kijana wa Tamaman, ambaye kama ada ilivyo nitakuongozea kipindi hiki, na leo tumekianza kipindi cha kwanza, na kipindi hiki ni kitahusiana na masala ya kimahakama. Tutaweza kujua kuhusiana na hali halisi na utaratibu mzima kuhusiana na mahakama. Tuweze kujua jamani, sheria zetu, taratibu zetu na mambo kadha wa kadha. Usije kwamba jengo la mahakama tukawa tunaogopa, mle bwana kazi au kufungwa watu au mle ni pahala ambapo haki inapatikana. Sasa je, namna gani haki yako inapopatikana na vipi ilivyo? Ndio tumeweka vipindi hivi kuweza kujua mambo mbalimbali. Basi kama nilivyokuambia, leo tunakianza. Mimi Watamaman siko peke yangu, bali tunaye mgeni kutokea huko huko mahakamani au kwenye mahakama, naye mimi namfahamu vizuri, lakini kwa faida yako mtazamaji mpendwa atajitambulisha namna gani, alafu baadaye tutaendelea na mambo mengine. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Assalamu alaikum watazamaji wa Zinjibartv.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Mimi ni Rauhia Hassan Bakar, ni hakimu wa wilaya, lakini pia na hudumu kama hakimu dhamana katika mahakama ya wilaya Kaskazini A. Mahakama sasa hivi ina maboresho mbalimbali. Nadhani kama mnaona hizi sherehe za miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar, tumeona kwamba jitihada zimefanyika mbalimbali za serikali katika kuhakikisha majengo uzuri ambao wanaotaka kupata haki katika mahakama zetu watakuja kuzipata, lakini tumeona si vibaya ikiwa tutawafahamisha wananchi wetu kupitia vipindi hivi vya redio na television kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na mahakama, ili wapate kufahamu haki, wajibu, taratibu na umuhimu wa wao kushirikiana nasi katika kuhakikisha haki zinapatikana kwa urahisi, kwa ufanisi na kwa wakati, kama kauli mbiu yetu ya mahakama inavyosema, uadilifu, uweledi na uwajibikaji. Kwa hiyo uwajibikaji huu, uadilifu na uweledi, tunataka tuwafahamishe wananchi wetu kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea katika mahakama zetu kupitia vipindi kama hivi. Na tunaanza na vipindi tofauti, tunavyo vipindi tofauti, lakini pia Zinjibartv itakuwa na vipindi endelevu vya mahakama ambavyo wananchi watapata kufahamu mambo mbalimbali ili wasiwe wageni, wasiwe waoga na waweze kushiriki nasi katika utoaji wa haki kwa haraka na kwa wakati.
Asante kwa haraka na kwa wakati. Kabla ya kuingia katika mada yetu, wanasema kwamba zamani lugha zilikuwa zikizungumzwa kwamba wanawake wakiwezeshwa wanaweza, lakini sasa hivi wanasema wenyewe kwamba wanaweza wao wenyewe, na tumeona kwa hakika hususan katika kipindi hichi ambacho tulichokuwa nacho, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mwanamke, lakini na wanawake wamekuwa ni wenye kuingia katika sekta mbalimbali katika masuala haya ya kiuongozi. Na hili kwanza, japo nani kidogo unaizungumziaje fursa hii?
Ni fahari sana kwetu sisi wanawake kupata nafasi adhimu za kuwasaidia wanawake wenzetu katika masuala mbalimbali, hususan tukimzingatia Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye kama ni mwongozaji wa jahazi hili la utawala, lakini sisi ambao tupo katika utoaji wa maamuzi au utoaji wa haki tunafarijika mno kuona kwamba tunawasaidia si wanawake tu, lakini tunasaidia haki kuweza kupatikana katika namna mbalimbali.
Ndiyo,
Kwa hiyo ni fahari kwetu na tunaipongeza sana serikali yetu katika kuangalia usawa wa kijinsia katika masuala mbalimbali.
asante. Na tupo katika mashamra shamra hizi tunasema za kuelekea kilele cha sherehe ya maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Ndio.
Walillahi alhamdu, ni kwamba Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amekuwa na spidi kubwa sana ya kuweza kuleta maendeleo katika visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba. Lakini zaidi na zaidi Yako maendeleo mengi, miundombinu ya barabara, majengo mbalimbali, hospitali na nyinginezo. Lakini sisi kwa kuwa leo tupo katika mahakama, tutakwenda vile kimahakama mahakama. Na tumeona sasa ombwe hili kama tulivyozungumzwa ya kwamba miongoni mwa maendeleo hayo ni kuweza kujengwa mahakama mbalimbali. Juzi tumeshuhudia ufunguzi wa mahakama ya mkoa wa Mjini Magharibi, na vile vile tunaona kuna mahakama vile vile ambayo nyingine ukipita Kisakasaka kule tunaambua na sehemu tofauti tofauti. Hii inaashiria nini katika hili?
Na wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, aliahidi kuwatumikia wananchi wa Zanzibar katika namna kuu na katika maono makubwa.
Ndio.
Na moja kati ya mhimili wa serikali ni mahakama. Ni chombo ambacho kinatoa haki kwa wananchi. Kwa hiyo nadhani katika kuendeleza maono yake makubwa amefanya mengi sana kwetu, na nafikiria hizi shamra shamra ni mwanzo tu, lakini majengo yale yatakapo, manake kwa sasa hivi majengo yale yamewekewa mawe ya msingi, bado hayajafunguliwa rasmi kwa ajili ya matumizi, lakini wakati majengo yale yatakapofunguliwa kwa ajili ya matumizi, nadhani wananchi watashangazwa sana na yaliyomo katika majengo yale na watashuhudia utumishi uliotukuka wa kimahakama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nafikiria haya masuala ya haki tutayaona kwamba yanatolewa kwa mujibu wa falsafa za Rais mtukufu wa nchi hii Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi.
Ndio. Hussein Mwinyi. Asante. Na ni kwamba kwa hiyo tunasema ile foleni ile kwamba nenda uje hivi, kwa hiyo uwekwaji wa mawe ya msingi na baadaye kuja kufunguliwa hizi mahakama, ina maana zitapunguza sasa, na kama si kuondosha kabisa ile foleni zile za kwamba kesi kupigwa.
Yani kwa kweli
Naam.
wananchi watarajie uweledi, uwajibikaji na uadilifu mkubwa katika mahakama zetu pale majengo yale yatakapokamilika na yatakapoanza kutoa huduma zake.
Ndio.
Watarajie mahakama ya kimtandao kutokana na smart buildings au tunaita smart courts ambazo zimeanzishwa.
Ndio.
Ndani yake
Lugha za kitaalamu hizo.
tutakuwa tuna e-court, yani mahakama ya kimtandao.
Ndio, nini hiyo e-court?
Manake tena kusubiri foleni, unataka mwenendo wa hukumu, unataka hizi mwenendo wa kesi, kwa Kiswahili tunasema hiyo itakuwa foleni, hiyo haipo.
Ndio.
Sawa, tutafanya haki kwa mujibu wa maono ya rais, na pia tutahakikisha kwamba haki inapatikana kwa wakati na kwa haraka
Naam. Asante. Kwa hiyo ndio maana tunaweka vipindi hivi vya mahakama, tutapata kuweza kujua mengi zaidi.
sana.
Lakini hapa sasa hivi tuna dondoa dondoa tu kila nukta hapa tutakuwa tu ni wenye kuielezea e-court. Kwa hiyo ile mambo ya mafaili na nini ile ina maana itakuwa ni yenye kuondoka.
Yataondoka hii nini mahakama tena ya makaratasi tunataka tuachane nayo, kwa sababu serikali inakuelekea ni tunaenda kwenye e-government, tunasema serikali ya kimtandao.
Ndio. Naam. Ndio.
Kama ambavyo unaona huduma za afya zinavyoboreshwa, basi na mahakama nayo itakuwa unachokitaka kupitia mahakamani. Unaweza hata ukafaile case wakati uko nyumbani na ukaja mahakamani siku ya kesi yako ikasikilizwa, wakati inapotolewa maamuzi, basi nakala ya maamuzi utapatiwa mkononi siku hiyo hiyo.
Ndio.
Tunakoelekea ni kuzuri zaidi kuliko tulikotoka.
Yajayo ni neema zaidi.
Ni neema zaidi na zaidi.
Mnatuambia kwamba kwa sababu tulikuwa tunasikia mahakamani kule wakati mwingine faili lile limefichwa, faili halionekani. Kwa hiyo sasa hii mnakuja kutuondolea habari hii.
Kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo tumeona wananchi wetu walikuwa wakizipitia kutokana na uchakavu wa majengo, uchakavu wa vifaa, huduma zilizokuwa kidogo haziridhishi.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndo tunaelekea sasa kwenye maono ambayo nadhani wananchi watashangazwa na kile ambacho watapatiwa na mahakama hizi nzuri mpya zenye watendaji makini, weledi na mahiri.
Asante. Mpya nzuri yenye watendaji weledi na mahiri, na kama alivyo hapa Mheshimiwa Hakimu Rauhia, naye ni mtendaji mweledi na yuko makini sana.
Kama nilivyosema, tutazungumza mambo mbalimbali ambayo yatakayohusiana habari za mahakama, lakini hatumalizi leo kwa sababu vipindi vitakuwa ni endelevu. Tumegusia gusia nukta tu, lakini leo acha tutizame nukta ambayo tutakayosimama nayo. Mkataba, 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 mkataba. Mheshimiwa, leo tunataka kujua nini maana ya mkataba?
Asante ndugu mtangazaji. Mkataba asili yake ni neno la Kiarabu, lakini kwa Kiingereza tunaita ni contract.
Ndio.
Mkataba kwa Kiswahili ni makubaliano.
Naam.
Ni makubaliano ya pande mbili ambayo yanafanywa kwa mujibu wa sheria.
Naam.
Makubaliano yanaweza kufanywa baina ya mtu na mtu, mtu na kampuni, ubia, yani partnership. Unaweza ukafanya makubaliano kwa ajili ya mauziano, unaweza ukafanya makubaliano kwa ajili ya biashara, unaweza ukafanya makubaliano kwa ajili ya mikopo, unaweza ukafanya makubaliano kwa ajili ya mauziano.
Ndio. Ndio.
Kama ambavyo tunaona, ili upate, unataka kununua pengine ardhi, inabidi ukubaliane na muuzaji kima cha pesa fulani ili yeye akupatie ardhi yake. Kwa hiyo katika msingi huu, au tuseme unapotaka bidhaa dukani, unakwenda na unasema nataka bidhaa fulani, unapewa thamani ya bidhaa, unapatana, unaweza kupatana, alikuwa hawezi kupatana, anaachia kwa bei hiyo hiyo na anainunua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pale ndio tunasema haya ni makubaliano. Na makubaliano kisheria yanasimamiwa na sheria kongwe mno ya mwaka 1917 sura ya 149, ambayo hii ni sheria ya mkataba ya Zanzibar, ambayo kifungu cha pili sehemu ya kwanza imefafanua neno mkataba kwa kueleza kwamba mkataba ni makubaliano baina ya pande mbili ambayo yatatekelezwa kisheria.
Ndio.
Wakati wa kutengeleza kisheria tutakuja huko mbele, kuna vitu ambavyo
Tutakuja kueleza huko namna gani sheria inavyofanya kazi.
Kwa hiyo huo ndo mkataba kisheria. Mkataba unaweza ukafanywa kwa njia ya maandishi au ya mdomo. Sawa, unaweza ukaandikishana na mtu kwa kupitia maandishi na yakasimama kwamba yale ndo makubaliano.
Ndio.
Lakini pia mkataba mnaweza mkafanya kwa njia ya mdomo, mnakubaliana baina ya mtu na mtu kwamba tufanye kitu hichi ambacho kimekidhi vigezo vile vya kisheria, lakini sio kwa kuandikiana.
Ndio. Naam.
Kwa kuwa kipindi chetu kitakuwa endelevu, tutakuja kuelezea mbeleni huko katika sehemu nyingine kwamba mkataba uko pia wa halali usiokuwa, yani kuna mkataba batili, kuna mkataba batilifu na kuna mkataba halali.
Kuelezea mbele huko. Ndio.
Hayo tutakuja kueleza katika kipindi kijacho.
Kinachofuata na hapo napo ni patamu, tunataka kujua hii mikataba kwa sababu kuna mikataba ya kiserikali, kuna mikataba ya binafsi na hiyo yote tutakuja kueleza. Lakini sasa tunataka kujua hapa, umetueleza kuhusiana na kuna mkataba wa maandishi, kuna mkataba wa na sasa je, kila makubaliano ni mkataba?
Tutakuja wa mdomo. Asante ndugu mtangazaji.
Na
Sio kila makubaliano ni mkataba, kwa sababu ili mkataba uwe mkataba, tutakuja kuvigusia vipengele ambavyo vinaunda mkataba, lakini kuna unaweza ukaona sura ya mkataba lakini ikawa si mkataba, ikawa ni ahadi.
kwa nini? Ndio. Ndio.
Mfano,
Ndio.
umemwahidi mkeo kwamba utakapopokea mshahara utamgaia kiasi fulani, sawa?
Ndio.
Ile ni promise kwa Kizungu, kwa Kiswahili ni ahadi.
Na. Ahadi.
Mke atakapokuwa hakupatiwa kile kiwango fulani ambacho ulimuahidi, mke yule hawezi kutoka akaja mahakamani akaeleza kwamba mume wangu aliniahidi kwamba atakapopokea mshahara atanipatia kiwango fulani, kwa maana sasa naiomba mahakama itekeleze ahadi, sawa?
Ndio.
Hiyo mfano wa kwanza. Mfano wa pili, tunajalia tuseme binti unamueleza kwamba soma kwa bidii, utakapofaulu nitakununulia pengine laptop au iPad.
Ndio.
Binti akasoma kwa bidii, lakini wakati anafaulu uwezo wa kumnunulia laptop ama iPad ukawa huna.
Ndio.
Kwa hiyo Binti yule hawezi kuja mahakamani akaeleza kwamba kwa kuwa sikupatiwa laptop na mama au iPad, na paswa kumshtaki mama kwa sababu hakunipatia. Ile inasemekana si mkataba, bali ilikuwa ni ahadi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ya mkataba na kwamba sio kila makubaliano ni mkataba.
Lakini ulisema hapa, umesema kwamba mkataba unaweza kuwa kwa maneno au unaweza kuwa kwa maandishi, japokuwa tutakuja mbele kuweza kujua.
Yeah. Hey.
Na hapa unazungumza hivi, haileti sintofahamu hii.
Haileti sintofahamu kwa sababu ili mkataba uwe ni mkataba, kuna vipengele vya msingi ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa ili kutimiza lengo la kisheria, kwa sababu hapa tunazungumza kuhusu mahakama. Utakuja vipi mahakamani kueleza kwamba mkataba wangu umevunjwa ikiwa mkataba ule haujakidhi matakwa ya kisheria ambayo yanatakiwa yakidhiwe kwa mujibu wa sheria? Ndo ambapo tuseme kwamba sawa, huyu amevunjiwa mkataba.
Amevunjiwa mkataba. Asante. Tutapata mapumziko kidogo, lakini katika nukta tu kutaka kujua baadaye mikataba. Maanake hapa umetutajia mke, umetutajia na mtoto. Sasa tunataka kujua kuna mikataba ya kifamilia na kuna mikataba ya public na mikataba yote hayo tutaweza kuyajua. Kwa sasa mtazamaji, ni kwamba twende mapumziko, tukirudi tutakuwa ni wenye kuendelea na kipindi chetu kutoka mahakamani tukiwa na hakimu wa mahakama ya wilaya Mheshimiwa Rauhia. Tupate mapumziko alafu tutarudisha. Naam, mtazamaji, ni kwamba tumerudi tena kuweza kuendelea na kipindi chetu kutoka mahakama na tunazungumzia kuhusiana na suala zima la mkataba. Mheshimiwa, ni vipengele gani ambavyo vinavyounda mkataba?
Asante ndugu mtangazaji. Sheria ya mkataba sura 149 ya mwaka 1917 katika sehemu yake ya pili kifungu cha 10 kimetaja vipengele mbalimbali ambavyo vinaunda mkataba. Ili mkataba uwe ni halali kisheria, uwe kwa njia ya mdomo au ya maandishi, una vipengele takriban 5 ambavyo vinapaswa kuzingatiwa na waingiaji wa mkataba huo ili mkataba huo usomeke kwamba ni mkataba halali.
Ndio. Naam.
Tukianza kipengele cha kwanza, hichi tunaita ni offer and acceptance. Ni pendekezo kwa Kiswahili na kukubaliwa kwa pendekezo. Nini pendekezo?
Naam.
Ni tunaeleza mfano, unataka huduma, umeona kitu, umekipenda, tunajalia.
Ndio.
Umeona TV dukani, ukaipenda TV, tuseme TV ya flat screen inchi 18.
Naam. Naam.
Ukaenda dukani ukamwambia muuza duka nataka kununua TV. Muuza duka akakwambia TV hii nitakuzia kwa 500,000.
Ndio.
Umelipa 500,000, maanake kwamba uliona pendekezo, ukalipenda pendekezo, ukakubaliana na pendekezo na ukalipia pendekezo, sawa?
Ndio. Ndio. Naam.
Na ili pendekezo liwe ni pendekezo, tunasema kwamba lazima liwe katika lugha ya sahihi, manake kusiwe na lugha ya mpindo. Tunajalia wakati nataka kuichukua TV unaniambia hapana, sikusema 500,000, nilisema 700,000, sawa?
Vipi? Ndio.
Wakati mwanzoni nilipokuja dukani uliniambia TV 500,000, sawa?
Ndio.
Na pia katika mfumo wa sasa hivi wa mtandao tunajua kwamba tuna mitandao ya WhatsApp, tuna Instagram, watu wanauza huduma, wanauza bidhaa, wanaelezea vitu ambavyo wanaviuza na bei elekezi. Kwa hiyo utakapoona ile bidhaa, utakapoona ile huduma, ukapenda na ukalipia, once utakapopokea ile huduma yako, sawa, itakuwa tayari wewe umetimiza kipengele kimoja cha mkataba.
Ndio. Ndio.
Na pia unaweza ukatimiza wajibu wa pendekezo na kukubaliwa kwa pendekezo, tuseme kwa njia ya posta. Tunaagiza vitu mbalimbali, kikuu pengine, si ndio? Tunasema kitu hichi tunaambiwa shilingi 10,000 au pengine $2, unalipa.
Ndio.
Once kitu chako kitakapofika posta, manake tayari uliona pendekezo Na ukakubaliana na pendekezo kwa kwenda kukifata kitu chako na ukalipia ukakichukua.
Ndio.
Kwa hiyo pendekezo na kukubaliwa kwa pendekezo ni kipengele cha kwanza.
Ambayo ni cha mkataba.
Offer and acceptance maana yake ni kipengele cha mwanzo.
Ndio.
Kipengele cha pili tunasema ni capacity au uwezo wa kisheria wa mtu kuingia katika mkataba.
Naam, ni nini?
Hii tuna maana kwamba ili mkataba uwe mkataba kihalali, kigezo hichi cha capacity, maanake uwezo wa mtu kuweza kuingia katika mkataba ni kitu cha msingi mno.
Namna gani? Ndio. Ndio.
Maanake mtu ambaye anaingia katika mkataba anatakiwa awe ni mtu mwenye akili timamu, awe na fasaha ya akili, sawa?
Ndio.
Asiwe mtu ambaye akili yake inaondoka na kurejea.
Unamaanisha nini hapo kidogo tuwekee sawa?
Yes, yani asiwe na akili, maanake kuna watu akili zao kidogo ziko zinakwenda na kurudi.
Ndio.
Kuna saa nyingine anakuwa conscious na saa nyingine subconscious.
Naam. Ndio.
Kuna muda insane, kuna muda yuko na sanity.
Ndio.
Yani akili iko timamu, kuna muda inaondoka.
Naam.
Sasa ili mkataba uwe umekamilika, capacity ya mtu, manake ule miaka ya mtu 18 na fasaha yake ya akili iwepo, hususan wakati wa kuingia mkataba.
Ndio. Ndio. Mkataba.
Tunajalia anataka huduma, sawa?
Naam, vipi? Ndio.
Muda ambao alitaka huduma, tunatarajia akili yake iwe timamu, awe na fasaha, isije kuwa kwamba aka nilipotaka hichi kitu mimi pale nilikuwa sijifahamu, akili yangu iliruka.
Naam. Ndio.
Sawa, kisheria hapo kutakuwa mkataba haukuwepo. Hata mkataba wa ndoa tu tunajalia, ili mtu aoleke lazima wakati anaolewa akili yake ile baligh ile, maanake baligh si kukua tu, baligh ni kukua kwa akili.
Hakika. Ndio. Naam.
Na pia katika kipengele hichi cha capacity kuna hawa watoto wadogo. Saa nyingine wazazi huwanunulia watoto vitu kwa kupitia majina yao, lakini wao kisheria huwa bado ni wadogo, si ndivyo?
Ndio. Naam.
Tuseme mtoto wa miaka 5, lakini unataka umnunulie tuseme nyumba au gari.
Ndio.
Wakati unamnunulia yule ni mtoto mdogo, kisheria hana uwezo, lakini we mzazi wake utachukua uwezo wa yule mtoto kumnunulia kile kitu.
Kile kitu ndio.
Sio hapo umeipata ya
Tuko makini sana. Lakini hapa tu kidogo nilikuwa sijafahamu kwamba huyu ambaye akili zake zinaingia zinatoka tu, yani anapimwa kwa kigezo gani sasa?
kwamba mahakama itasema kwamba wakati alipotekeleza mkataba yawezekana akili yake haikuwa conscious, lakini kwa kupata mapendekezo ya daktari wa akili, sawa, tunamwita friend of the court, rafiki wa mahakama, huandikiwa barua kusema kwamba tuangalizie fulani wakati akili yake iko katika namna ipi.
Ndio. Ah, ndio. Ndio. Hatumuelewi.
Kwa hiyo yale mapendekezo ya daktari ambayo yataletwa mahakamani yataeleza kwamba huyu ana akili iliyokwenda na, yani akili iliyokuwa kidogo haiko sawa muda fulani, na wakati mwingine yuko sawa. Kwa hiyo wakati atakapokuwa mtu kama huyu amefanya mkataba, tutamzingatia kwamba yawezekana wakati anaingia mkataba, pengine ameingia mkataba ambao umedhuru familia au umedhuru mali ya mtu, na mwenyewe akasema hapana, sikumruhusu afanye kitu kama hichi, na ikaja kuonekana kweli kwamba wakati anatekeleza mkataba huo au anaingia katika mkataba huo akili yake haikuwa sawa ya.
Ndio. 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 Sawa. Naam.
Hicho ni kipengele cha pili.
Tuendelee. Cha pili, naam. Cha tatu.
Lakini kipengele cha tatu tunaita utashi huru. Utashi huru kwa kizungu inaitwa free consent, yani
Huru ni upi? Ni upi?
ridhaa kamilifu.
Ridhaa. Ndio.
Yani tunasema wakati mtu anaingia katika kufanya makubaliano asilazimishwe, asishawishiwe, asifanyiwe ile inaitwaje hii ghilba, wanaita ghushi.
Naam. Kutenzwa nguvu ile au ghushi.
Asighushiwe. Tunajalia unataka ardhi ya babake, babake hayupo, unamwendea kijana wa miaka 18 au 20, uza hii bwana, hii ardhi we hapa uhame, si ndivyo?
Ndio. Naam.
Na wakati pengine babake alivyokuwa unaitaka ile ardhi hakutaka kukuuzia, sawa, lakini utamrai, utamshawishi, kitu hicho, manake usishawishiwe, uwe na akili timamu iliyokuwa haijaribiwi Kwamba kwa kutezwa nguvu, kwa kulazimishwa, kwa kufosiwa, sawa, wakati unaingia yale makubaliano, kwa sababu kuwe na nia ya dhati ya mtu ya kuingia katika hayo makubaliano.
Ndio. Mm. Mm. Ndio, ndio. Makubaliano. Naam, sababu gani? Ndio. Naam.
Hiyo ndo tunasema utashi huru.
Mm. Utashi huru.
Lakini pia kuwe na malipo halali, kunaitwa consideration.
Mm. Mm. Vipi hapo?
Malipo halali ni kwamba hii ni kwamba ni ile haki, wajibu, sawa, thamani.
Naam. Mm. Ndio.
Manake unapotaka kununua kitu si unabidi ulipie.
Ulipie na. Mm.
Sasa kile ambacho utakilipia iwe ni malipo halali.
Mm.
Kwa nini malipo halali?
Mhm. Naam.
Kwa sababu hii inakuwa ni jukumu ambalo wewe utaingia nalo ili kutekeleza ule mkataba.
Mkataba ndio.
Tunasema unaponunua ardhi hununui tu kama zamani vile ilivyokuwa watu wana exchange nini ya good for good, kitu kwa kitu, si ndio?
Tunasema vipi? Ndio. Eh. Mm.
Ni money kwa land, pesa kwa ardhi.
Naam. Mm. Ndio. Naam.
Sasa ile pesa utakayolipa iwe ni fedha halali, isiwe kitu ambacho umepata kwa njia ya ghushi, umedhulumu.
Mm. Ah. Eh.
Na hii consideration
Na hapo ndo nimetaka niulize fedha halali inamaanisha vipi hapo maana?
fedha halali, malipo halali manake kwamba ulipe kile kitu kwa thamani halali, yani kwa pesa halali, isiwe kwamba nitakuja kukuletea baadaye bwana, alafu huyo ukaja ukaletwa mahakamani kwamba sasa ulitaka ardhi lakini mbona hukutekeleza ule wajibu wako, si ndivyo?
Mm. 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 Ndio. Ah, ndio. Mm. Mm. Ndio.
Maanake hayo ndio makesi yalokuwepo, eh?
Naam.
Mtu ananunua ardhi mmoja alafu anamuuzia mwingine wakati tayari amechukua pesa ya mtu, si ndivyo?
Nani hakika kabisa.
Si ndivyo, eh? Kwa hiyo kusiwe na kitu hicho, kuwe na malipo halali, mtu alipe, apewe huduma yake au bidhaa yake au wajibu wake autekeleze hivyo.
Naam. Mm. Ndio. Ndio.
Na
Na kabla kuendelea hapo mheshimiwa, kwa sababu umenigusa hapo kuhusiana na fedha halali.
ndio.
Ni ombwe, yani mambo mengi sana yanatokezea kwamba ima viwanja au nyumba, hususan sana sana ardhi hizi, anauza huyu, anauza huyu, anauza huyu, kisha inakuwa kama impitie, yani kiwanja kinauzwa zaidi ya mara tatu au mara nne. Sasa hapa napo vile vile ningependa uweze kupazungumzia na kuweza kuweka sawa, kwa sababu imekuwa ni migogoro mingi sana ya kuuzia.
Kwa sababu kisheria mtu anatakiwa atimize wajibu wake wakati wa kufanya makubaliano.
Ndio. Naam, ndio. Naam.
Wajibu ni nini?
Mm.
Ni haki, ni faida, sawa, ni kupoteza.
Mm. Ndio. Ndio.
Saa nyingine inawezekana tunajalia mnafanya partnership, si ndio?
Naam. Mm.
Bia inabidi mmoja anaweza akapoteza ili kumfanya mwenzake aridhike, si ndio?
Mm. Ndio. Naam, ndio.
Sasa katika kuridhika yawezekana ukapoteza, lakini wakati unaposema kwamba mimi nataka kununua ardhi, basi mpe mtu anachostahiki kupewa.
Mm. Mm.
Wewe umetoa ardhi, yeye atakupatia pesa, si ndivyo, eh?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo msifanye kwamba ile huku tunarejea sasa kwenye utashi huru ukawa haupo, ukadanganya, ukadhulumu, kwa sababu sheria zipo na zitakurejesha, umrejeshe mtu katika nafasi yake ya asili.
Mm. Utashi huru. Mm. Naam. Asante, tuendelee mheshimiwa.
Aha. Kipengele cha mwisho ambacho kinaunda mkataba ni lawful object.
Cha mwisho. Mm. Nini maana yake?
Hichi tunazungumza bidhaa au kitu ambacho kinafanyiwa mkataba kiwe ni kitu halali.
Mm. Naam.
Nini kitu halali? Kitu halali ni kitu ambacho hakipingani na sheria, hakipingani na tamaduni, hakipingani na mila na silka zetu ambazo tumekubaliana kama wanajamii kuziishi.
Mm. Ndio.
Mfano, hatuwezi kusema kwamba mimi Alhabib tunaingia katika mkataba wa kununua silaha.
Naam, vipi? Mm.
Nafikiri hata hiyo serikali
Naam.
itatuchukulia hatua, au tunaingia katika, nakwambia tunanunua bangi sasa, mimi na wewe tuingie katika makubaliano ya ununuzi wa bangi.
Haitokubaliana naye kweli. Mm. Mm. Ah, habari kubwa. Mm.
Nafikiria serikali inapinga vitu kama hivi, au tunajalia tunaingia katika, tuingie sasa mimi na wewe katika mkataba wa kununua binadamu, unawatoa.
Ndio. Ni kweli. Bina, au madawa ya kulevya.
Yes, yani tunataka kitu ambacho ni halali, ambacho kinatambulika kisheria, hakina pingamizi za kisheria ambazo zitafanya mimi na wewe tuwe katika hatari.
Naam. Ndio. Mm. Ndio. Naam.
Kwa hiyo lawful object ni kitu chochote, yawezekana ni ardhi, yawezekana ni chakula ambacho Ni kitu cha kawaida ambacho tunatumia, yani hakina uharamu ndani yake.
Mm. Ndio.
Kitu chochote ambacho kitakuwa kina uharamu ndani yake, ukienda kukinunua alafu ukasema mimi nakuja mahakamani kwa sababu tuliingia mkataba wa kusafirisha binadamu, lakini naona wanaletwa watu alafu wanatoa huduma alafu mimi anirejeshei changu.
Ndio. Sielewi
Hiyo mahakama nadhani haito itakukutizama sasa kwa jicho nyingine, kwa sababu kitu ambacho utakuwa umekiingia kitakuwa si kitu halali.
haitohusika katika
Kwa hiyo ili mkataba uwe ni mkataba, hivi vipengele vitano vyote visimame hapa.
Vyote. Ndio.
Tutasema kwamba huyu ana haki ya kuja mahakamani ikiwa kimoja katika vipengele hivi kitakuwa hakipo.
Asante, kwa maana asije tena katika ile haramu akataka kuifanya iwe halali, hapo atakumbana na mkondo wa sheria.
Akataka iwe halali hivyo. Hakuna kitu kama hicho
Asante sana mtazamaji mpendwa wa Zinjibar TV, kama nilivyosema, leo tumekianza kipindi chetu cha mahakama na tumekwenda vizuri sana, lakini tena tukiwa tunafikia ukingoni mwa kipindi chetu katika siku ya leo, wito sasa ni upi mheshimiwa?
kwa wananchi.
Naam, ndio,
Yeah. Kwanza wasiache kuendelea kuangalia Zinjibar TV kwa sababu tutakuwa nao katika kipindi kirefu kwa ajili ya kuwaelewesha juu ya mambo mbalimbali yahusuyo mahakama.
ndio.
Lakini pia wito wangu, wanapofanya makubaliano basi wasijilazimishe, lakini waelekee kujilazimisha kufanya makubaliano kwa njia ya maandishi, kwa sababu kibinadamu hatutakiwi kuwaamini wale ambao tutawaacha na mali zetu pindi ambapo sisi tukiwa hatupo, kwa sababu yawezekana kuna haki za wengine ambazo zikiwa hazijulikani basi haki zile zitapotea.
Naam.
Kwa hiyo wasiamini kila wanayemuona, sawa, na wafanye makubaliano kwa njia ya maandishi, na kama itawezekana watafute na mashahidi ambao watashuhudia makubaliano yale wakati yatakapokuwa yanatekelezwa, ili yatakapokiukwa au yatakapovunjwa, basi pale ambapo haki itakuja kuletwa mahakamani, mwenye haki apewe, awepo mtu wa kusema kwamba ni kweli fulani alifanya haya na mimi nikishuhudia.
Ndio. Asante sana, shukran. Alifanya haya na mimi nikishuhudia, ndivyo ambavyo anavyofikia tamati siku ya leo. Mheshimiwa Hakimu wa Mahakama ya Wilaya Mheshimiwa Rauhia, na kama ilivyo mtazamaji wa Zinjibar TV, itakuwa ni mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka mahakama hapa hapa Zinjibar TV. Leo tumegusa tu, mheshimiwa kagusa tu, lakini kuna uchambuzi mpana sana kuhusiana na suala zima la mkataba, namna gani iwe. Basi endelea kutulia hapo hapo kupitia Zinjibar TV. Hatuna la ziada, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na crew yetu nzima ambayo iliyofanikisha haya, sana sana kwa Director of Photography Kahale, lakini vile vile naibu mkurugenzi, fundi mitambo ndugu yangu Mansur Al-Rawahi, asante sana, na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, asante sana. Lakini na wewe mtazamaji wangu popote pale ulipo tunakushukuru, na mheshimiwa kuacha mambo yake na kuwa pamoja nasi, naye vile vile tunamshukuru sana sana. Aliyekuongozea kipindi hiki si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi. Tukutane kipindi kinachofuata inshallah kutoka mahakama. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Shukran, ahsante inshallah.
Asante.